Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Ndugu zangu mliopo katika ofisi yetu ya Al-Hikma Foundation, kwanza karibuni sana, na mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani pia karibu sana. Leo ni tarehe 1 mwezi huu wa 6 mwaka huu 2018. Niko na mwenyekiti wa taasisi Al-Wadud, ndugu yetu kipenzi chetu kaka yetu Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami. Leo hii amefanya mambo makubwa sana. Taasisi Al-Wadud imefanya mambo makubwa sana ikisaidiana na taasisi Al-Hikma Foundation, bimaana mimi nikiwa pamoja naye mguu kwa mguu katika kuhakikisha hilo tunalitekeleza. Mpenzi mtazamaji, kuna ibada moja kubwa sana imesahaulika katika ulimwengu huu. Mashallah, Waislamu tunajitahidi sana kufanya mambo ya kheri, kuwajali wajane, mayatima, maskini, watu mbalimbali wenye shida, ila tumewasahau wafungwa. Kuna watu wako magerezani hawana makosa makubwa sana, wana makosa ambayo yana option, ama atoe fidia fine, au aende jela miezi kadhaa au miaka kadhaa. Hawa ni sawa na watumwa kwa muda. Manake mtu unapokaa gerezani unakuwa kama mtumwa, huna uhuru wowote. Na Uislamu umezingatia sana kumgomboa mtumwa. Allah anasema falaqtahama al-aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba, kwamba katika kizingiti cha Allah siku ya Kiyama ni vigumu sana kuvuka mtu salama kwenye kizingiti cha Allah, kusalimika salama salimini na ukaenda peponi, isipokuwa mambo ambayo atakayokufanya upite kiwepesi sana katika kizingiti cha Allah ni kuwagomboa wafungwa au kuwagomboa watumwa. Na wako wanawachuoni wa zama hizi waliosema kwamba ikiwa katika nchi yako hakuna mtumwa kabisa, basi wafungwa ambao wana mukhalafat sharia, yani wana mikhalafa tu au wana faini, wao ni kama watumwa kwa namna moja ama nyingine. Ambaye huyu hapa kuliani kwangu, taasisi yake Al-Wadud imetupia jicho la huruma Watanzania wenzetu ambao wapo katika magereza mbalimbali ambao wamefungwa kwa sababu ya makosa ambayo yana option, kama alivyosema, anaweza mtu kufungwa au akilipa faini basi ameondolewa kifungo. Na leo hii amewagomboa watumwa wafungwa 15, amewagomboa wafungwa 15. Miongoni mwao ni Waislamu wenzetu na miongoni mwao ni Watanzania wenzetu. Yatosha kwamba sisi ni Watanzania, yatosha kwamba sisi ni binadamu, sote ni ndugu, baba yetu ni Adamu na mama yetu ni nani? Ni Hawa. Mpenzi mtazamaji, ni hawa ndugu zetu ambao unawaona wako mbele yako ndio ambao taasisi Al-Wadud ikishirikiana na taasisi Al-Hikma Foundation kwa pamoja tumesai, tumeenda mbio na leo tumewagomboa. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndugu yangu Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami na familia yake na kila anayemsupport katika taasisi Al-Wadud, Allah na wao awagomboe siku ya Kiyama na moto wa Jahannam. Ndugu mzee Yusuf na sote mnaotazama, Allah atugomboe na atuache huru na moto wa Jahannam siku ya Kiyama, kama tulivyoenda mbio kuwasaidia ndugu zetu ambao hatuwajui kabisa, ndio mara ya kwanza tunawaona. Hatukujali kabila ya mtu, hatukujali umri wa mtu, hatukujali dini ya mtu. Tumeenda mahakama ya wilaya Temeke tukasema tunahitaji kuwasaidia ndugu zetu, wanadamu wenzetu, Watanzania wenzetu. Tukapewa orodha na tukapewa figa ya pesa na alhamdulillah imekwisha lipwa, na leo tuko na watu 15. Ndugu Abdul Qadir Al-Jahdhami, hawa ndio watu ambao wamesai wewe na familia yako na ndugu zako na taasisi ya Al-Wadud kwa ujumla, na wametoka. Unajisikiaje na una kitu gani cha kuambia kabla ya kumpa kila mmoja katika wao ajitambulishe jina lake na alihukumiwa muda gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kama ni kiongozi wa mkuu wa taasisi ya Al-Wadud, kwanza nimefarajika sana kwa tukio hili ambalo tumelifanya hivi leo. Wengi wetu katika mitandao baada ya kuzungumza nao walisema haliwezekani, ni mambo ya uongo ambayo haiwezekani. Nikamwambia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala litawezekana, na leo alhamdulillah vijana wametoka, tuko nao, wako nje, wako huru leo, hawana tena kesi zote alhamdulillah. Nikisema kwamba ndugu zangu katika taasisi Al-Wadud na wale ambao mnajitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila kazi ambayo tunaifanya tuna dalili.
Leo tuko na ndugu zetu wameshatolewa nje, jana walikuwa jela, leo wako nje. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba kazi zetu tunazozifanya zina dalili. Mfadhili ambaye amejitolea jina lake asema lisitajwe, na mara nyingi mfadhili huyu hataki jina lake kabisa litajwe, bali husema tumwombe Sheikh Nurdin aniombee dua.
Allahu akbar.
Hii ndio kauli anayesema kila mara. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnashirikiana na taasisi Al-Wadoud na wengineo mpo ndani ya Al-Wadoud na mko nje ya Al-Wadoud, tunafanya kazi kupitia serikali za nchi ambazo tunazofanya nazo kazi, kupitia taasisi kubwa ambazo zina nguvu katika zile nchi ambazo zinaweza zikafikisha ule ujumbe katika serikali.
Allahu akbar.
Mfano kama wa leo tumetumia njia ya Sheikh Nurdin Kishki kwa sababu ni taasisi kongwe, taasisi ni nguvu nchini Tanzania, imeweza kufikisha ujumbe huu katika serikali, na leo alhamdulillah vijana wametoka. Mimi nafsi yangu nimefurahi, na mimi na mfadhili kafurahi, na yeyote anayetazama hivi sasa hivi akiona tukio hili atafurahi. Naomba liwe kama ni fundisho kwa taasisi zingine, tuwakumbuke wako wengi wamefungwa, tuwatoe. Kuna wengine wanadaiwa 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, milioni, anakaa mtu mwaka ndani. Kumbuka kwamba ana mke, ana watoto, kuwepo yeye ndani, watoto wake na mke wake wanapata tabu, wengine pia wanatoka katika uadilifu wa kidini. Kwa hiyo mambo kama haya tuyafikirie sana, tushirikiane na mashehe wenye hikma, wenye ilmu, ili tuweze kutimiza yale ambayo tuliyakusudia. Huu ni ujumbe mfupi tu nazungumza leo, lakini kwa kweli mimi nafsi yangu nimefurahi sana baada ya kuona ndugu zangu wako hapa. Hatuwajui hata mmoja, kama alivyosema Sheikh, mimi simjui hata mmoja, na hata wote hawanijui, lakini Mwenyezi Mungu anawajua, na ndio maana Mwenyezi Mungu akajalia jambo likatokea leo katika siku tukufu, siku ya Ijumaa. Kwa kuwa ni wakati ni mfupi, nimwachie Sheikh aendelee kwa sababu ndio kiongozi wetu hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nasema na nyinyi semeni amin. Ndugu yetu huyu ambaye anapenda kufanya kheri, hataki kujulikanika na mtu yeyote, anataka Allah peke yake au Allah peke yake yatosha kumfahamu. Leo amewagomboa ndugu zetu hawa Watanzania wenzetu, wanadamu wenzetu, kutokana na maudhi na maadha ya jela. Allah subhanahu wa ta'ala amjalie hapa duniani kila la kheri. Mimi namwambia ndugu yangu, hautoona shari katika maisha yako, hautoona balaa katika maisha yako. Mtume alimwambia Uthman ibn Affan, ma darra Uthmana ma faala ba'da hadha al-yawm. Uthman alimfurahisha Mtume mpaka Mtume akasema Uthman kuanzia hivi leo hatopata madhara katika maisha yake duniani hadi akhera. Na sisi tunakuombea dua hiyo hiyo ambayo Mtume alimwombea Uthman ibn Affan, usione madhara, usione matatizo, usione ham na gham katika maisha yako duniani hadi akhera. Hivi sasa naomba nimpe afisa kutoka mahakama. Kwanza kabla ya kumpa nitangulize shukrani zangu za dhati kabisa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa Dr. John Pombe Magufuli, bila kusahau muhimili wa mahakama. Muhimili wa mahakama uko neutral na unatambua kusaidiana, na kila tunapoenda tunawaambia wapo wanaohitajika kuwasaidia wenye makosa madogo madogo. Mpenzi mtazamaji, mwenye makosa ya jinai sisi huwa tunamwachia sheria ifuate mkondo wake, lakini makosa ya traffic case, yale ambayo yanahitaji faini tu, au kama faini umekosa basi unaenda jela, wale ndio tunakusudia sisi kuwasaidia. Ama wale ambao wana matatizo makubwa sisi tunawaacha ili sheria ifuate mkondo wake, na pengine na wao wajifunze kubadilika insha Allah. Baada ya kutoa shukrani kwa serikali na muhimili wa mahakama, hasa mahakama yetu ya wilaya ya Temeke pamoja na mahakama kuu ambayo ndio iko chini yake mahakama ya wilaya. Hivi sasa naomba nimpe afisa kutoka mahakamani ambaye ndiye aliyesimamia zoezi hili. Mashallah, ni kijana mzuri, amesimamia na anaguswa na jambo la Watanzania wenzake. Ajitambulishe kwa jina na cheo chake ili maiki izunguke kwa wengine, iende sasa kwa waliokuwa wafungwa, na wajitambulishe kila mmoja jina lake na atuambie kwamba alifungwa muda gani. Asituambie kosa lake, hataki kujua makosa, yani vitu vya aibu, kila mmoja na aibu yake, amsio? Atuambie muda aliofungwa tu. Naam. Wakatari, karibu sana.
Nashukuru sana Sheikh Kishki. Baadhi ya wafungwa ambao walikuwa wamefungwa katika gereza la Keko, lakini kwa roho yako nzuri huwa unasaidia watu, na ulinifuata siku ile ukaniambia, tukaongea, tukatoa listi yote, na leo tunamshukuru Mungu hawa watu wameweza kutoka. Tunakuombea sana uendelee na moyo huu, na Mungu akujalie pale unapotoa akuzidishie. Yeah. Nafikiri ndo hayo.
Mpe maiki aliyo pembezoni mwako. Huyu ni sheikh katika masheikh, ni mtu wa Qur'ani, ni jaji katika majaji wa mashindano ya Qur'ani.
Lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Faraja Islamic Center iliyopo maeneo ya Kivule.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila kupoteza wakati nipongeze juhudi hii ya taasisi Al-Wadoud kwa Sheikh Abdul Qadir kwa kuwatoa wafungwa hawa ndugu zetu. Ni ibada kubwa kama Sheikh Kishki alivyosema, ni ibada iliyosahaulika. Allah amlipe yeye kama kiongozi wa taasisi, kadhalika na ndugu yetu Sheikh Kishki kwa kusimamia hili, bila kumsahau mfadhili ambaye amefadhili, ambaye sharti lake jina lake lisitajwe. Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la kheri na afanye zaidi ya haya. Allah ambariki kwa baraka ya Ramadhani hii. Kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume, dua ya mfungaji hairudi nyuma. Naamini Sheikh Nuruddin Kishki dua yake haitorudi, na zetu inshallah Allah atazipokea. Allah amlipe kheri na afungulie kila la kheri. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hamisi Abduli, nilihukumiwa mwaka mmoja na miezi 6.
Au faini uliambiwa ngapi?
Faini niliambiwa 600,000.
600,000 ama mwezi
Mwaka mmoja na miezi 6.
Miezi 6. Umetumikia muda gani?
Nimetumikia mwezi kama huu unakwenda watatu.
Naitwa Godlove Mtenga, nilihukumiwa miezi 6 kwa kosa la uchafuzi wa mazingira, lakini nashukuru Allah leo hiyo ameona watu hawa na sasa niko huru.
Nilihukumiwa kosa kumtusi jirani, ilikuwa ni miezi 3.
Naitwa Juma Asmani, nimehukumiwa kwa kosa la kosa jirani kwa miezi 5.
Naitwa Dickson Lwambo, nimehukumiwa miezi 6.
Naitwa Dennis Lazaro, nilihukumiwa miezi 6, faini ilikuwa 450,000.
Faini ilikuwa 150,000.
Naitwa Ramadhani Ali Nasolo, nilihukumiwa miezi 7 na leo niko huru, nashukuru. Faini ilikuwa 250,000.
Naitwa Rajabu Juma, nilihukumiwa miaka 2, faini 1,200,000.
1,200,000 ama miaka 2
Ama miaka 2.
Naitwa Ibrahim Ramadhani, nimehukumiwa miezi 9, faini ilikuwa 250,000.
Naitwa Saidi Mohamed, nilihukumiwa miezi 6, faini 250,000.
Naitwa Paulo Salmani, nilihukumiwa miezi 6, faini 200,000.
Mimi Juma Kamata, nilihukumiwa miezi 3, faini 200,000.
Naitwa Andrew Hamisi, nilihukumiwa miezi 6 na faini yangu ilikuwa ni 180,000.
Naitwa Kamugisha, nilihukumiwa mwaka mmoja, faini 570,000.
Naitwa Samuel Katumba, nilihukumiwa miezi 6, faini 200,000.
Mimi naitwa Michael Adam. Michael Adam, nimefungwa mwaka mmoja na miezi 3, faini 250,000.
Mpenzi mtazamaji, kumradhi kwanza, mwanzoni nisema wapo 15, kumbe wapo 16. Mashaallah, wapo watu 16 kama tulivyopata kusikia, na wote walihukumiwa katika gereza la Keko katika manispaa yetu hii ya Temeke. Na mwenyewe umejionea, umesikia, miongoni mwao ni Waislamu, miongoni mwao ni ndugu zetu wa Kristo, na sote sisi ni ndugu, baba yetu ni mmoja na mama yetu ni mmoja, na sote ni wa Tanzania. Taasisi Al-Wadoud ikishirikiana na taasisi Al-Hikma Foundation, mara kwa mara Allah atakapotupa wasaa huo, tutaendelea kuwasaidia wafungwa ambao wana vifungo vyao vina option, bi maana kwamba ama aende akatumikie gereza miezi kadhaa au miaka kadhaa, au ama alipiwe faini, bila ya kubagua wala kuchagua dini ya mtu, kabila ya mtu, wala chochote kuhusiana na mtu. Kabla ya kutoa wito kwa mtazamaji, naomba nitoe wito kwa ndugu zangu ambao leo hii ndugu yetu taasisi Al-Wadoud na mtu wa kheri ambaye hataki hata kujulikana aliyewasaidia. Mimi niwaambie kitu kimoja, kama shekhi niwaambie kitu kimoja, naomba mubadilike ndugu zangu, naomba mubadilike, muwe wacha Mungu, Muwe raia wema, jela sio kuzuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alisema, nikiitwa jela siku moja sitoitika. Jela kubaya, Mtume anasema. Nabii Yusuf alifungwa jela, lakini anaambiwa toka, anasema mimi sitoki mpaka yule mwanamke alionisingizia athibitishe ukweli ulivyokuwa. Mtume anasema Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yangu Yusuf, ningekuwa mie ningetoka tukaenda kujuana mbele kwa mbele ukweli ulikuwaje. Kwa hata Mtume alikuwa anajua kwamba jela sio kuzuri. Sasa naomba mubadilike. Sisi pia tukiwaona baadaye mitaani huko mmekuwa raia wema tunafurahi, lakini tukiona mmerudia yale yale tutavunjika moyo kusaidia. Hatujawatoa ili muendelee kuwa wahalifu, hatujawatoa ili muendelee kuwa raia wabaya, tumewatoa ili mubadilike. Nadhani mmepata mafunzo, mmekaa pahala pabaya, tubadilike jamani. Mimi wito wangu ni huo, tubadilike, tusirudie makosa. Na mnapoonyesha kubadilika na mnapoonyesha kwamba mmekuwa watu wema, tutazidi kuwa na mawazo kwamba tuwasaidie na wengine. Lakini ikiwa tuliowatoa awali wako vile vile, kesho kesho kutwa tunasema bwana, hapana bwana, badilikagi hao bwana, wako sugu, watu waache tu bwana. Kwa mtawaacha wengine wazuri, tutashindwa kuwasaidia kwa sababu ya wachache ambao walionyesha picha mbaya. Kwa hiyo wito wangu ni huo, tuijenge taifa letu kwa pamoja, tuwe wenye upendo, tuwe wenye kuenzi amani na utulivu wa nchi yetu hii. Haya, kuna mwingine amefungwa hapa, anasema kutokana na mazingira ya nini, anasema nini? Uchafuzi wa mazingira. Usichafue mazingira tena. Tunatakiwa sote tulinde mazingira ya nchi yetu, nchi ibaki kuwa smart, iwe nchi nzuri, nchi yenye nadhafa nzuri, usafi, na kila mmoja anajua kosa lililomfanya aingie jela, anajua asirudie. Hili ndio ombi langu kwenu. Mpenzi mtazamaji, kabla ya kumpa ndugu yetu mzee Yusuf almaruf, mashallah, tunaye katika kheri hii mguu kwa mguu, na inshallah mimi namwambia yeye pamoja na sote na Abdul Qadir Al-Jahdhami, bila kumsahau mdogo wangu Hashim Madenge, mwenyekiti wa taasisi ya Faraja Islamic Center, inshallah sote mkono kwa mkono hadi peponi. Hii ni slogan ya shekhe wetu Rashid Ashukairi huko Omani alipo. Mtazamaji, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni basi na Al-Wadoud na wengine wapenda kheri ikiwa mmeshindwa kuwa kama wao. Hakika kujifananisha na mwema ni kufaulu kunakotosha. Tujitokeze kwa wingi tuwasaidie wafungwa. Mimi ndugu yenu Nuruddin Kishki niko tayari kutoa ushirikiano na mtu yoyote ambaye ana nia njema ya kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali, waliowafungwa na hata wasiowafungwa. Nitakuwa mwaminifu, mwadilifu, na nitakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha kwamba sadaka yako itafika na jambo nia yako itatimia. Mzee Yusuf, tupe neno moja japo Ijumaa imekwisha fika, kisha tuombe dua.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Kwa kweli nina simanzi sasa, kwana yani sijisikii kuzungumza kwa sababu nimepewa nafasi ya kuzungumza. Nasema tu sisi ni ndugu ambao undugu wetu umeanza leo hasa, lakini kuna ule udugu wa dini. Ninachokiomba, naomba kwenu, yani, naomba kwenu kwamba msirudi tena, yani piga ua, msirudi, kwa sababu kwanza sijui najisi vipi yani, halafu watu vijana, nguvu kazi, yani hakuna wazee, yani wote mko vizuri. Hata kama utaona mzee lakini unafikiri ile maisha tu. Tujitahidini kwenye hilo, maanake ninamuomba Mwenyezi Mungu nisije nikafika jela hata siku moja. Na mimi leo nimeshiriki na hivi vitu, kusikia mawazo tu nikafurahi sana. Tulishindana sana kuhusiana na hili jambo na shekhe hapa, lakini mpaka tumefika pahali tumeelewana. Naomba sana tusifike tena tukarudi kule. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa Allah al-halim al-karim. Subhanallahi rabbil arshil azim walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla waj'al lana umurana kullaha sahla birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Rabbi, sisi ni waja wako, tunafanya hivi si kwa sifa ila kwa yale maamrisho na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatufanyi labda tukuudhi ya Rabbil alamin, tunafanya tusaidiane ya Rabbi. Hatufanyi nafsi zetu labda tunataka tuonekane katika dunia ya Rabbi, na huyo mtoaji ya Rabbi hafanyi kwa sifa yoyote. Sisi tunajionesha kwa sababu tu imebidi ya Allah Tufanye na wengine wawe na huruma kwa watu wenzao ya Rabbil Alamin. Tuonee huruma na sisi pia tuendelee kuwaonea huruma wengine ya Rabbil Alamin. Usitufikirie maasi ya Rabbil Alamin katika hili, tufikirie katika khairi, tutizame nafsi zetu, unazijua ya Rabbil Alamin, kama ulivyosema bali insanu ala nafsihi basira. Sisi nafsi zetu hazina jambo lolote la ria ya Rabbil Alamin. Tunataka kufanya jambo ya Rabbi, uridhike na sisi, utupokee vizuri ya Rabbi. Hatuna sifa, hatuna kashfa yoyote ya Rabbil Alamin, tunataka khairi kwako ya Rabbil Alamin. Hili jambo zito, wengi wapo leo gereza la Keko, kesho kuna magereza mengi wapo wengine ya Rabbil Alamin, wajitokeze wafanye haya ya Rabbil Alamin. Kama sisi labda tutaonekana tunafanya ubaya, lakini nia zetu ya Rabbi zipokee na uzibadilishe kama kuna lolote lile baya ambayo utatukasirikia. Usitukasirikie ya Rabbi, usitukasirikie ya Rabbi, usitukasirikie ya Rabbi kwa hili, tunufaishe katika hili ya Rabbil Alamin, na tubadilishe nafsi zetu zizidi kuonea huruma wengine ya Rabbil Alamin. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma.
Mpenzi mtazamaji, hivi punde tumetoka juu hapa katika conference yangu ya Al-Hikma Foundation baada ya kutambuana na ndugu zetu ambao wamegombolewa au kutolewa katika gereza la Keko kwa sababu ya kudaiwa faini mbali mbali kwa namna moja ama nyingine na taasisi Al-Wadoud pamoja na wapenda kheri ambao hawakupenda kutambulika. Tukio hili limemgusa mmoja ya aliyekuwa mfungwa ambaye atajitambulisha kwa jina, lakini kwa taarifa si Muislam. Kwa uwema huu wa Uislam, kwa jambo hili la kheri, ameguswa na Uislamu, akaona kwamba ama kweli hii ni dini ya haki. Tokea anazaliwa hajawahi kuona kitu kama hicho, kwamba dini, yani dini inaweza kwenda mpaka gerezani kumtoa mtu, kumsaidia wakati haimjui, haimtambui. Hatukuchagua dini wala hatukubagua dini ya mtu. Naomba ndugu yangu ajieleze, alafu haraka kabisa tumsilimishe. Tumepata Muislamu mpya katika Uislamu kwa tukio hili adhimu kabisa. Ndugu yangu uliyefanya kazi hii ambaye mimi sikujui, Sheikh Abdul Qadir ndiye anayekujua. Allah ajalie yote haya katika mizani hasanati zako. Naomba ujitambulishe mtazamaji akusikie.
Naitwa Dennis Lazaro, nilifungwa na nimetoka leo kwa wema Mwenyezi Mungu. Ni Mkristo, lakini leo nadhibitisha kwa akili yangu mwenyewe hiki kitu kilichotendeka leo sijawahi kukiona katika maisha yangu. Tunasubiriaga misaada ya rais nini, lakini leo mtu tu asiyejulikana amekuja kufanya wema kama huu. Mimi mwenyewe nafuata dini ya haki na silimu leo na kuwa Muislamu kwa akili yangu.
Dennis, uko dhehebu gani katika Kristo?
Niko Roman.
Ni Mroman huyo. Ulifungwa muda gani hapa katika gereza la Keko?
Hapa nimekaa miezi miwili, lakini kwa nimefungwa miezi 6,
Alifungwa miezi 6, lakini alishatumikia miezi 2. Faini yako ilikuwa ni kiasi gani?
450,000.
450,000. Kwa hiyo Dennis hajashawishiwa, yuko tayari kuwa.
Sijashawishiwa, ila kwa wema nilouona na mimi inabidi niungane na wenzangu.
Naam. Mashaallah. Naomba sawa sawa.
Ila jina mtanitafutia nyinyi, mtanipa jina gani?
Naomba ushike hii kwa mkono huu, kwa mkono huu, alafu kidole kifanya hivi. Sasa rasmi unakuwa Muislamu.
Ndio.
Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, hajazaa, hajazaliwa na hana mfano.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, hajazaa, hajazaliwa, hana mfano.
Na nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa mwisho.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa mwisho.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, hakika ya Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya hakika ya Isa ambaye ni Yesu, si Mungu, si mwana wa Mungu, bali mtume wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Takbir! Takbir! Mzee Yusuf, naomba umchagulie jina, maana akatuambia jina tumchagulie. Mzee Yusuf anasema tutakuita Ramadhan kwa sababu umesilimu ndani ya Ramadhan, mwezi mtukufu, na umepata msaada huo ndani ya mwezi huu wa Ramadhan. Umeipenda jina Ramadhan?
Nimependa, nimelipenda.
Mashaallah. Takbir!
Allahu akbar.
Haya ndugu Muislamu, mpaka hapa, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.